Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tumejitahidi kutaka kurejesha, lakini wenzetu kidogo walikuwa wamejipanga kuzuia na sisi tumetengeneza nafasi nyingi za kusawazisha, lakini hatimaye hatukuzitumia. Basi mechi ikaisha hivyo hivyo. Tumepata goli moja, kwa hiyo tumepoteza mchezo. Nasema tumepoteza pointi 3 muhimu.
Mwalimu, kipindi cha kwanza hukuonekana kupossess sana mpira, umepossess mpira sana kipindi cha pili. Yanga wameonekana sana kupossess mpira kipindi cha kwanza. Labda mlivyoenda dressing room umewaambia nini wachezaji wako ambacho kimepelekea kipindi cha pili mkaweza kupossess mpira?
Kikubwa nilichoambia kwamba Yanga wamepata magoli dakika 45 za kwanza. Kuna dakika 45 nyingine za pili. Kwa hiyo kama umeona nikafanya changing, wakaingia wachezaji wengine ambao kuwa tukabadilisha kucheza ile formation ya mwanzo, tukacheza formation nyingine, tukasimamisha mastriker wawili na midfield tukanacheza na wawili, captain na yule mwingine aloingia. Kwa hiyo kikubwa naona ndo tukawini hapo, kwa sababu Yanga mwanzo walikuwa wanacheza na midfield wengi na mipira mirefu walikuwa wanapiga.
Mwalimu, umepoteza mchezo, nilikuwa nataka kujua performance umeridhishwa nayo ama unahisi kuna kitu kinatakiwa kiongezeke?
Kwa ukiangalia tu mwenyewe performance ipo, unaona wachezaji wangu kipindi cha pili ndo wame possess kutaka kurejesha. Kwa hiyo unaangalia timu ilikuwa inaongoza wakawa wanazuia. Kwa hiyo mimi nafikiri performance iko, tumekosa tu winning game, yani hatujapata point, lakini ulikuwa umeona wametutangulia, ndio kikubwa ambacho kwa tumekimisa. Lakini ukiangalia wachezaji bado walikuwa na power ambayo walikuwa wanaweza kucheza dakika zozote ambazo walikuwa wanaweza kucheza kupata magoli mengine ya kusawazisha.
Mwalimu, umemaliza mchezo wako wa leo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mchezo wa pili sijui unacheza na nani? Labda nini unachopenda kuwaambia mashabiki wa timu ya Mtibwa Sugar? Unapenda kuwaambia nini hasa neno lako la mwisho kama mwalimu wa timu ya Mtibwa?
Siwezi kusema neno la mwisho, labda kuna mwingine anaweza akauliza swali. Kwa hiyo ninachowaambia mashabiki wa Mtibwa wasikate tamaa. Hii ni marathon, mechi ya kwanza tumepoteza na Yanga. Kwa hiyo kuna mchezo mwingine, hakuna time hapa. Kuna siku mbili, ya tatu ya nne unacheza tena game. Kwa hiyo kuna safari, tunaenda tunafanya warm up, tunacheza mechi na Prison nafikiri. Kwa hiyo kikubwa tuna wachezaji kwa tuliza kisaikolojia, tuangalie mechi ya nyumbani tupate point. Angalia kwa timu zote, wote tunalitaka kombe hili hili. Kwa hiyo hata mimi nalitaka kombe. Sema mechi tu ya kwanza nimepoteza. Kwa hiyo kikubwa unaangalia mechi bado zipo nyingi, ndo tumeanza kucheza leo. Kwa hiyo bado ile imani ya kusema bado nataka kombe lipo, kwa sababu kupoteza mechi moja ya kwanza sio kama ndo mwisho wa kusema kufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa bado malengo yapo.
Mwalimu Tamani, umecheza na Simba wiki iliyopita matokeo 2-1, umecheza na Yanga leo matokeo 2-1. Unafikiri timu gani ambayo ilikuwa kali zaidi kushinda mwenzake?
Majibu ya mechi ya Simba nishayajibu. Niulize mechi ya Yanga leo. Sore lakini kwa hilo.
Mwalimu, mchezo huu ungetakiwa uchezwe Morogoro, kurudishwa Dar inaweza ikawa imewaathiri wachezaji kupoteza mchezo huu.
Sore?
Mechi ya kwanza, mechi yenu ingetakiwa ichezwe Morogoro, baada ya hapo ratiba ikapanguliwa kuja kucheza mchezo wa Uwanja Taifa.
Okay.
Inaweza ikawa imewaathiri wachezaji kupoteza mchezo huu.
Haikutuathiri chochote kwa sababu ulikuwepo muda ambao ulikuwa umetuletea taarifa kwamba kuna mabadiliko yametokea, mchezo ulikuwa uchezwe Morogoro ukaletwa huko, kwa hiyo haukuwa na mabadiliko yoyote, yani labda kisaikolojia wachezaji labda iwaathiri, hamna. Sababu toka tunatoka Mwanza tunajua mechi ipo Dar es Salaam na taarifa zilifika mapema. Kwa hiyo tulijiandaa mechi iko Dar es Salaam.